Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Salama, tupe na Mama Havinitishi. Hawa ni marafiki ambao zamani walikuwa maadui. Nyinyi ni marafiki sana nasikia sasa.
Wewe koma baba, kati kwanza kata kauli yako. Urafiki umeanza lini?
Salama, nyinyi ni marafiki sana nasikia. Sasa mbona unasonya?
Umechanganyikiwa. Mimi naweza nikawa mtu mzima kama mimi, naweza nikawa na urafiki na mtoto mdogo kama huyo. Mambo angalia hata sura hapa, mkubwa nani?
Kubwa wewe sasa hizi umeshazeeka.
Sasa nimezeeka na nashika mkongoja.
Hivi Mama Francis, ikitokea labda una kitu chako kidogo unaona cha zamani, unaweza kununua kingine kipi? Labda kijola. Na kimechaka.
Sijaelewa, rudia tena.
Kimechoka.
Sijakuelewa.
Kijola kikichoka unanunuaga kipi?
Sinunui kipya mpaka kile kichanike.
Kikichanika unanunua.
Ndo kimechanika sikioni kabisa.
Si.
Ndo nanunua kipya.
Lakini hata hivyo unaweza ukawa hata na viwili vitatu.
Alafu
Sikubadilisha badilisha. Ili kisichoke, labda unataka kisichoke mapema, kijola chako unakipenda unataka kisichoke mapema, unanunulia na kingine.
Nisha kujua pointi yako unapodondoka. Ndio maana nasemaje wewe mdogo sana. Sijui umeelewa hizo mesa likapeleka darasa la kwanza. Vijola tofauti.
Mama Francis.
Sijui umeelewa, vijola tofauti.
Au tufanye wewe una mfanyakazi mmoja afu unaona kidogo kazi zinamchosha, so unaweza kumtafutia na mwenzake waje wasaidiane.
Hapana, yeye jukumu lake kufanya kazi inabidi afanye tu. Kwani alivyoaga huko kwa wazazi wake hakujua kama kuna kuja kufanya kazi?
Lakini sasa hutaki achoke.
Sina hela, na kwa nini asichoke? Na sina hela mimi ya kulipa watu wawili.
Si unakuwa tu umempenda, tunaona huyu sitaki achoke.
Ndio maana nimesemaje, wewe ulipoamka, ulipolala mimi nishaamka.
Unamaanisha nini?
Nishaelewa unachoongea. Yaani wewe unataka udondoke kwenye pointi yako. Na mimi ndio nishaelewa. Yaani wewe umelala mimi nishaamka muda na nashuka nishakunja.
Vipi bwana Salama?
Safi.
Mimi napenda yale macho yako kama ukialembua hivi yani. Hebu jaribu kumwangalia dada hapo kama una mnyali hivi. Lile jicho lako.
Asa ili iweje ni mnyali?
Salama. Mama Francis, nyinyi kunyali ndio kidogo ilipita kushoto.
Yaani mimi anaanzaje kunyali? Mama mjengo ananyaliwa lini?
Yani kumnyali mtu, yani wewe kumnyali mtu, sio lazima kunyali wewe.
Mimi naweza nikamnyali tena, naanza kuanzia chini mpaka juu.
We, mama mjengo.
Mtu na mjengo wangu mjini.
Basi mkishajengewa nyumba mnaona ndo mmefika, mna maneno nyinyi.
Tujenge, tumejenga wote. Kwani akati ananijengea mimi marehemu? Tumejenga wote. Tumeanza yeye mpaka zedi. Kwa hiyo huwezi ukaniambia mkishajengewa. Tumejenga wote.
Nasikia mama mijengo hata kufagia hamjui bwana.
Sawa kama hatujui. Tulijengea nyumba za nini? Ulikuwa unatufagilia wewe?
Si nilikuwa nafagilia bongo, sasa nishindwe kufagilia nyumba.
Alafu wewe baba wewe una kashfa sana wewe.
Sio kashfa Mama Francis.
Yaani wewe una kashfa sana wewe. Wewe una mke nyumbani?
Ni naye, lakini sasa si ndio hivyo, si hatuna mjengo.
Ndio maana nakwambiaje una mke una?
Ni naye.
Kwa hiyo kufagia mke ajue.
Anajua, lakini sasa anajua.
Kupika ajui. Sasa mimi na mke wako wote si mama mijengo.
Sasa nasikia
Tunamaanisha mama mijengo ambao tuna waume zetu tumeanzia kuanza hii mpaka tu zedi. Sio mpaka ujenge nyumba.
Ndo namaanisha hivyo.
Kwa hiyo ndo tunajiita mama mijengo. Kihalali halali kabisa ambao sisi hatuvamii poli la mtu.
Lakini wageni wakija si mnawakaribisha?
Inategemea kama kaka, dada, mjomba, shangazi, ila mgeni asojulikana.
Au hata mdogo wako.
Mdogo wangu tumbo moja au dadangu tumbo moja, ila mgeni asojulikana, hiyo ndio inakuwa tatizo kidogo.
Kwani umewahi kupata mgeni ajulikani?
Ndo kama huyu nilokaa naye, maana mjua wapi sasa? Na uko naye, na udugu naye. Mgeni asojulikana mvamiaji. Ncheke mie nenepe. Nkonte nimeiba mume wa mtu. Ha.
Kwamba wanaokonda wanakuwa wameiba waume za watu.
Maana ndugu yangu hapo naona yupo roho juu juu, maskini ya Mungu. Kama anakula tambi, kama anaiona pepo.
Sio wake wakubwa mnasumbua mpaka ndio maana wake wadogo wanakimbia.
Na unajiingizaje? Unaingia kwenye msitu wa shetani kaa huu. Unategemea nini?
Kuna wale wake wakubwa anaachiaga mama mjengo, anaachia nyumba anabaki bi mdogo.
Yao wamefeli hao, nahisi hawana namba za waganga. Wamefeli hao, wameenda kanisani, wameomba, wamekesha, wameabudu, wamesujudu, maajabu zero. Waje kwangu niwape plani zangu mimi. Mimi simwachii mtu, labda niwe nimekufa natolewa maiti.
Tupo na Salama hapa bwana. Ndio nini unataka kumwambia leo Salama?
Mimi huyu mtoto jamani ananitafutia zahama. Nilishamkanya mara kwanza, na hisi wewe mwenyewe umeelewa. Nimemwambia aondoke.
Mtoto huyu hataki kuondoka. Hivi wewe Salama nikufanyeje yani? Nakwambia kiustaarabu kila siku nakuita. Mbona unanitafuta zama na Watanzania? Eh? Hivyo likija kukukuta jambo, jamii itanichukuliaje mimi? Unaambiwa kabisa kiustaarabu, mdogo wangu nenda kwenu. Wewe hutaki, umeng'ang'ania. Hivi ndugu yangu, wewe unajiona mzima hapo? Si bora hata uende kwenu huko ukajiuguze maskini kuliko kuja kumsababishia mimi matatizo hapa bure. Eh? Mwenyewe unajiona mzima maskini ya Mungu, yaani nakuonea huruma.
Pole Salama, naona una hata amani.
Yaani namshangaa tu. Kwani hivi dadangu mimi nimekufanya nini?
Ai, wewe samani tena fatua Kiswahili chako, dadako tumezaliwa tumbo moja.
Basi we dada nimekufanya nini?
Maana wewe dada yangu, kwanza sitaki habari hiyo ya kuniambia dadangu, niite mama Vintishi. Mimi sina udugu na wewe. Sijui umenielewa? Tena ushindwe na ulegee.
Na umenuna na mdomo.
Sitaki masiala mimi dada yangu nimekukosea nini? Sasa ulijui? Yaani unajilegeza kabisa mwenyewe. Dada yangu.
Unampenda dadako? Salama.
Kwa nataka naye nikwambie nini sasa?
Mwambie dada yako kama unampenda, kwamba dada labda anakupenda, labda.
Sasa mtu hata kama ukimpenda na kama hivyo mtu anaanza kufukuza na kufanyaje, utamwambia unampenda kwamba atajijua kitu gani kwamba unampenda au ni? Maana sijui hata nilichomfanyia, sijui hata nilichomkosea.
We.
Ehe. Na yeye anapokaa anatoa lawama zote analaumu mimi. Yaani mimi naomba tu nimwambie tu ukweli. Huyo baba Vintishi anasema yeye alivyokuja kwangu mimi aliniambia mama amekufa. Si umeelewa? Kaniambia mke wake amekufa. Mimi nikaona huyu baba muongo, mke wako kafa, amekufa kufaje? Siwezi kukuamini. Kanipeleka hadi kwenye kaburi.
We.
Na mimi kuja kuingia humu ndani, nimekuta jamani nyumba ni chafu chafu hata hapaeleweki. Sijajua si ndio kwa kasafiri au kitu gani.
Nipandishe mapepo.
Lakini mimi nilichoambiwa tu akae kijua mume wake mwenyewe alimuua kwangu, alisema kafa, ndugu zangu kaambia amekufa.
Mpaka kaburi.
Na kaburini kanipeleka.
Kaburi la Mama Vintishi.
Ehe.
Kwa hiyo kaburi ulopelekwa lile la bibi yako.
Sasa utajua wewe, mimi sijui kwa sababu mume wako mimi ndo alionipeleka. Sasa ndio mimi nakushangaa unavyokaa kwanza kumnani mtu utasema nimekukosea kitu gani, sijui hata nilichokukosea.
Kwa hiyo mnafufua makaburi tena nimekufa.
Kwa sababu mimi ungekaa chini ungemuuliza basi hata bwana mkubwa kwamba ni kipi kipi kimeanzia kwa msichana mpaka kuja kumleta hapa nyumbani. Yeye kaja kanikuta mimi nimekaa hapa nyumbani sijajua chochote. Nimekuja sio kutoka safiri, nimekuta tu watoto havieleweki ndani hapaeleweki. Kwa mimi nashangaa anavyo kila kitu mimi nikafanya kukaa safi.
Na ukafanya usafi. Wewe Mama Vintishi ulipofika ndani ukakuta kusafi, ulifanya usafi.
Hivi kwanza mimi naona nyewe wote mnajizima data. Sijui mmenielewa, na sio mtangazaji kidogo umerukwa na mapepo.
Kwa nini?
Mwezio naye kiboni kajizima data. Kumbuka kaja kanikuta na kodi mimi nimepokea. La ananiambia nyumba kaikuta chafu. Hivi nyinyi mnataka watazamaji watu wanielewe vipi? Wanielewe mimi ndo nina makosa au kitu gani?
Amesema yeye anapokuja mwanzo hakukukuta.
Mwanzo hakunikuta wapi mpaka yeye nyumba hiyo anafanya. Hebu kwanza anifafanulie vizuri kidogo. Kipindi alivyokuja alikaa kwa muda gani hakunikuta? Yaani aifafanue hivyo, yani aidadavue. Kutokana alivyokuja mimi ndo nimepokea kodi, ukumbuki.
Wewe lakini kodi alikupa yeye au alikupa Baba Vintishi?
Alikuja mwenye na kuambia kwamba mpangaji na yeye kodi kankabidhi mwenye mikononi mwake. Sijui umenielewa? Kwa ndo naomba idadavue. Je, alikuja kipindi ambacho mimi nilienda tu mara moja, nilisafiri, yeye alikuja tu kwa mara moja na kuondoka, ndo akaja akankabidhi kodi. Naomba idadavue hiyo.
Wewe Salama, hebu tudadavulie hapo, na kama kweli ulishiriki kwenye kukabidhi kodi, tudadavulie kidogo hapo.
Mimi nilikuja nilikaa kama wiki. Nikamkuta huyu ndo siku hiyo nikaambiwa amefika. Na yule baba aliniambia hapa ile nyumba nimekuja kufanyaje? Nimekuja kupanga. Si umeelewa?
Okay.
Ehe. Kwa hiyo fika huyu mimi nikabidi ndio nikutane naye ndio kuja kumpa hela.
Kodi kwamba ndo mwenye nyumba sasa haja.
Ehe. Ehe.
Okay.
Narudi hapo hapo nyuma tena. Msitaki mimi kunivalagiza kila siku nionekane mkosefu.
Ndio.
Amekuja kakaa kama wiki.
Akaondoka.
Akaondoka.
Mara ya pili akakukuta kwamba wewe ndo mwenye nyumba.
Alafu akaja tena akanipa hela. Tulia sasa. Kanipa hela mimi kama nani?
Mwenye nyumba.
Na sasa hivi hapa anapong'ang'ania kukaa kwangu kama nani?
Labda sasa hivi ndo tutajua kama.
Ukweli tuongee bwana. Sisi watu wazima tusifunge funge mambo. Amekuja, amenikuta sipo. Ndiyo sawa.
Nimesafiri. Sijui umenielewa. Je, alivyokuja akakaa wiki moja, alikuja kwenye chumba cha nani?
Si, chumba chake alichopanga.
Naomba unifahamishe chumba chake. Kwa hiyo alivyotulia pointi kwa pointi. Baba, mimi mwenzio nimeshala tatu ila nina akili vizuri sana.
Okay.
Sijui umenielewa? Amekuja akakuta nyumba chafu. Sawa, eh? Akafanya usafi. Akakaa wiki moja, akaondoka. Sijui umenielewa? Na aliambiwa mimi nimekufa. Sijui umenielewa? Akakaa wiki moja akaondoka. Alafu akarudi tena kwa mara pili. Akanikuta mimi kama mama mwenye nyumba. Nikamsainisha mkataba na hela nikapokea. Sasa mimi nilokufa tena nimechukua hela kodi. Hapo nyie mnanichanganya.
Huyu anachomaanisha, mimi nimemuelewa anachomaanisha Salama. Ni hivi kwamba hii nyumba njoo naishi mimi mume wako nikiwa na hawa watoto, lakini hii nyumba mimi sio yangu. Mwenye nyumba yupo, na baadaye mwenye nyumba ndo kaja ukapewa na kodi, kwamba ndiyo yeye anaishi kwenye ile nyumba na ni chafu kwa sababu yeye hana mke na mwenye nyumba kasafiri, ndo baadaye ukarudi wewe.
Mwenye nyumba kasafiri. Baadaye nikarudi mimi.
Ndio.
Kwa hiyo yeye alivyokuja mara kwanza mpaka kakaa wiki. Sawa eh? Kutokana kumbuka sentensi yake kwamba alikuja yeye mume wangu yule akaambiwa kwamba mimi nimekufa ila wapo watoto.
Ndio.
Naomba unimanye vizuri. Sijui nikuongelee Kiluguru kidogo au Kikwere.
Nakumanya vizuri sana. Hicho hicho unachoongea ongea.
Eh? Yaani naomba unimanye vizuri.
Ndio.
Eh? Maana Mluguru anakuambia imane kunielewa wewe. Eh?
Ngoja atatuelewesha hapa Salama.
Kutokana haiwezekani aje akute watoto ambao mwanamke alokufa afanye usafi akae wiki, alafu arudi tena anikute mimi nimepokea kodi, alafu nipo na watoto wale wale mle ndani.
Ndio.
Je, mimi nyumba baba Vintishi sawa, yeye kafika kama mpangaji. Yani hapana.
Ngoja kwanza mama,
Hapana, hao watoto walikuwa wapi?
ngoja kwanza mama Vintishi. Wewe ukiingia nyumba ya labda wapangaji wengi ukawakuta watoto wale tu labda wa fulani, lakini wanaingia na chumba kingine, wewe utaanza kujaji kwamba hawa ni watoto wa fulani. Si unajua watoto wanaingiaga tu.
Ndio maana anasemaje hawa.
Na hata kula, kwa sababu najua kabisa hawa watoto, wewe umeshaambiwa kwamba hawa watoto ni yatima. Labda wanaingia kula, si wanaingia kula kwa mama mwenye nyumba
Kwa hiyo naomba kuuliza, iko chumba mara kwanza hapokuja akae wiki, alifikia chumba kipi?
cha baba Vintishi, yani maana yake kwamba hiki chumba ni chetu, mimi sio cha kwako.
Kwenye chumba changu mimi? Hapana.
Wewe si mwenye nyumba, maana yake alifikia chumba kingine.
Hapana. Sawa eh?
Ngoja labda atuambie mwenyewe ulifikia chumba kipi Salama? Tusimuongelee mtu yule. Salama, tuambie ulifikia chumba kipi?
Maana naona mwandishi umelishikilia hili jambo kama unalielewa plani zenu moja.
Si anatuelekeza hapa wote.
Inabidi umoji mwenyewe ajikanyage.
Okay, ngoja tuambie Salama.
Maana achelewagi mimi watazamaji kunipaga lawama.
Kwa hiyo
Maana kuna uongo mwingine ambao wa kudanganya, lakini sisi watu wazima tunaangalia pointi.
temu hii hutaki kudanganywa.
Sitaki kudanganywa na sitaki Tanzania ndondoshe lawama.
Ngoja tuongee. Ngoja tumpige maswali Salama hapa tueleweshe kabla hatujaanza kumuonea huruma, kumuonea huruma, maana yake anaambia mara sijui niliambiwa amekufa. Hebu tuambie kwanza ulifikia chumba kipi?
Mimi nilivyotoka kule nyumbani nikafikia kile chumba cha yule bwana. Umeelewa? Anapokaa yeye na watoto wake, alivyoniambia yeye kwa ujibu wake. Nakaa mimi na watoto wangu. Na mimi kwetu nina vitu vyangu na kile kitu changu. Kwa hivyo niambia vile, akaniambia mama mwenye nyumba atakuja ili mradi uje ulete vitu vyako tuhamie hapa hapa.
Maana yake hapo kwenye chumba kingine.
Ehe, hicho chumba chingine anachokuja kufanyaje? Kupanga. Na ndio hivyo ilivyokuwa.
Kwamba hata kodi uliokuwa kabidhi ilikuwa ni ya chumba kile kingine, sio kile.
Kwa hiyo ye
Chingine sio kile. Kile ni kwamba tuachie watoto, mimi na yeye tupange chumba chingine, ndio alivyonifafanulia mimi. Ehe.
Na ndio hapo kaenda sasa ukawa umeshaolewa maana yake. Au hapo ulikuwa umeshaolewa?
Nilishaolewa. Nimekuja pale.
Ndio nyumbani.
Mujibu wake kaniambiaje, hii chumba huwezi kuhamia, tutahamia hapa karibu na watoto. Ila hichi chumba mpaka mama mwenye nyumba aje ndio tumpe hela kodi.
Na hela kodi ukatoa mwenyewe.
Alinikabidhi mimi nikatoa mwenyewe.
Unasikia?
hiyo chumba yeye ambacho alichokuja mara kwanza mpaka kalala yeye baba Vintishi na watoto kile changu wakati mimi sipo, si ndo manake?
Labda ni chumba cha watoto, labda atuambie kwani nyumba ina vyumba vingapi?
Hapana. Hapana, vyumba sita, lakini chumba ambacho vingine vyote vina wapangaji.
Sasa vingi. Okay.
Lakini sentensi yake muelewe vizuri tu, nahisi wewe mwandishi bichwa lako gumu.
Mimi namuelewa.
Ndio maana unaambia kama politics, kumbe wanamaanisha.
Ngoja. Bonnet, sawa.
Kutokana bonnet sijui container, mtu anakwambia nimekuja kwenye chumba vya bantishi, vya baba Vintishi. Amesema chumba tutakaa hichi hapa maana hatuwezi tukakaa na watoto.
Ndio.
Kumbuka alivyokuja kwenye kile chumba alikuwa analala na watoto.
Ndio.
Mwanaume akamwambiaje, akija mama mwenye nyumba, sawa, tutalipia chumba kingine.
Tutalipia.
Amaanisha kwamba kule wakae watoto, Kule akae yeye.
Yeye.
Je, mama mwenye nyumba alivyorudi, huyu akushtuka kuona mama mwenye nyumba analala chumba kile kile na watoto ambacho acholala na mume wake?
Si labda chumba cha mama watoto hicho kilibaki hivyo hivyo, kwani wewe unalala na watoto? Chumba kimoja.
Kwa nini nsilale na, inategemea wengine wakubwa hapo shule, wengine wadogo nalala nao.
Chumba kimoja. Maanake watoto hawana chumba.
Hiyo inategemea, na sio chumba kimoja, chumba na seble.
Watoto hawana chumba cha peke yao.
Watoto nimekwambia asilimia kubwa watoto nini wapo shule. Sijui umenielewa?
Na humo ndani hakuna chumba kingine.
Nilokuwa naye ni mdogo tu, na mdogo huwezi ukamwambia eti akae kwenye chumba kingine, mtoto mdogo.
Basi ngoja tujibu Salama. Salama, hicho chumba wewe kuona kama anaingia mama mjengo.
Ni chumba nilichopelekwa hata sio chake, anachosema hii chumba na sebule. Mimi ilikuwa chumba kimoja, sijajua ni kama cha wageni au cha vipi.
Basi wakapelekwa gesi.
Sio guest nyumba hii, chumba kimoja na nilichopelekwa mimi kina kitanda, nikaambiwa cha watoto.
Hakuna chumba kichokuwa na kitanda. Sijui umenielewa? Hakuna chumba, mimi ndo nyumba yangu vizuri naijua. Bwana huyu kwa kifupi hana pointi ya kuongea. Huyu tu anatuvalagiza hapa, tutapoteza huo muda bure. Huyu kwa kifupi anaujua kweli. Yaani mtu hata kama uwe mbumbumbu kiasi gani, yaani utaona mabadiliko.
Lakini hata kijua kweli na mwenzako si ameshaolewa.
Ndio maana nakwambiaje, yeye asijitetee hapa, watazamaji wakamwona kwamba nini, mimi siku zote mkosefu. Yeye kwa kifupi tu alishasema kaja kula ulaji, ijulikane hivyo. Hivyo unapoingia kwenye chumba uone hata tofauti, uone hata nguo moja. Na maana mimi nimesafiri, nimehamisha na mabegi. Kwa mtoto hakika unaingia kwenye himaya ya mtu utagundua tu. Tena mimi nagundua usiku mmoja. Wewe unakaa wiki usijue. Nani kasema? Msitulete mapicha picha hapa bwana.
Sawa, inawezekana labda anajikanyaga anafanya nini, lakini kumbuka mdogo wako unachotaka ni mpatane.
Huyu kwa tulia. Mimi huyu ambacho anachonitia hasira kudanganya jamii.
Akikubali mnabaki wote.
Sawa eh? Tulia kama anakubali kulogeka. Sijui umenielewa? Na kingine huyu anadanganya jamii. Uweze kusema eti mimi ndio haya uliambiwa umekufa, nimekufa. Haya, baadaye kaja kakaa wiki moja. Baadaye kaja kankuta mimi nimechukua kodi mama mwenye nyumba. Alafu kumbuka mpaka mume wangu muda mwingine analala chumba kile kile. Sawa? Hivi jamani, nani wa kumdanganya mtoto wa mwezi mmoja?
Anasema yeye aligundua na akamsema.
Wewe sio kweli bwana.
Sijana hapa juzi tu hapa tulikuwa tunaongea naye akasema mimi baada ya kugundua kwamba kumbe ana mke na tunaishi na mke mle ndani, mimi nilimsema sana.
Hebu sikia nikwambie.
Lakini ikabidi tu niendelee kujifichia, akasema iwe siri, tukaendelea kwa basi.
Hebu sikia nikwambie. Hapa hamna mjinga wa kumpumbaza. Sisi wote watu wazima. Sijui umenielewa? Huyu tu katika harakati ya kujitetea kashona ya mambo magumu, na kama hivi vyombo vya habari kila siku vipo uwanjani kwetu, sawa eh? Huyu anaficha aibu yake. Lakini kwa kifupi huyu anajua mchezo mzima. Sijui umeelewa? Yaani yule kampanga.
Salama, unajua mchezo mzima.
Tulia, weka maiki kwangu. Huyu achana naye.
Okay, sawa.
Sijui umeelewa, maana hana jipi hapa atajikanyaga kanyaga. Mwisho nimtie mibao bure hapa. Sijui umeelewa?
Haya basi.
Huyu anajua picha zima, game vizuri ilivyoenda. Kwa hiyo huyu alivyobana ndani anaongea, wewe niliambia wewe ulikufa, wewe ukakuta mzimu wa bibi yake ndani. Mimi mzimu wa bibi yake?
Kwa labda alijua mzimu, najua na wewe
Mtu anakupeleka makaburini, makaburi si mengi tu. Hivi mtu tu unaambiwa kilasi haya, unakuja unakuta nyumba ya mtu. Unakuja unanipa kodi. Siku mbili tatu mume wangu huyo anatoka chumbani kwangu. Je, huyo mumeo anatembea na mama mwenye nyumba? Yaani kuna vitu vingine mabinti wanakurupukaga tu. Yaani huyu tu kwa kifupi Bavintishi tu alivyomwambia bwana twende, mimi mke wangu na mudu. Sijui umeelewa?
alikwambia mwende. Mke wake na mume.
Hajaniambia twende kwa sababu alikuja mpaka katoa barua, katoa mahali na kunioa.
Kwani mimi nimekataa?
Asiseme kwamba niliambiwa twende. Mimi yes, kama unaweza muite Vintishi hata hapa afu muulize, huyu binti ulimuingilia kwa gia gani?
Nimekataa.
Maana sio unaongea tu unaweza kumlaumu mtu.
Mimi nimesemaje?
Wewe ngoja mama Vintishi, wewe point yako sasa ni nini?
Ndio maana nimesemaje? Sio kusema wewe tu baba Vintishi alichosema kwamba mimi ananiweza twende tukaishi. Sijakataa kwamba hujaolewa.
Hajaniambia hivyo mimi.
Kuolewa unakubali.
Yaani wewe umeolewa kila kitu.
Hiyo ndio unakubali.
Si ndio manake? Tulia. Anakubaliana na bwana wake huko. Mimi nikubali, mimi nimekuwa mbwa. Sikia. Yeye alichoambiwa, wale washafunga ndoa kila kitu, huyu tu alichobebwa twende. Mimi yule mwanamke na mwenza, chumba kipo, ila sasa tujifanye tunapanga, hela hii hapa shika wewe. Sijui umenielewa? Kwa hiyo wao wameona wananimudu. Alafu Bavintishi yule pale mwenzio muda mwingine moga anakusakizia bomu likulipukie wewe. Kutokana sasa hivi yeye yupo. Umoto unawaka yeye yupo. Yupo huko na sagala huko najua anatafuta riziki aje hapo baadaye akupoze na kiembe cha 200 sijui na hey! Ala! Nicheke mie.
Maana watoto mnaingia level sio zenu.
Mama Mjengwa hachachuki.
Sipoi maana yani natamani kwanza nimsimamie yani maana aliona lile pembe nimeisha. Dada mume wangu sio kusema simtimizii. Ukazani kwa ndani ukajua kwamba ndio umenimaliza kwa vigezo vyote. Yule tamaa yake tu, na alishatembea na watu wengi sana. Yaani usiseme kwamba wewe unamridhisha, unapika vizuri, sijui mimi nina kasoro. Miaka mingapi, karibuni 20 tupo wote. Hajaziona hizo kasoro. Isipokuwa yule tamaa, yani kwa kifupi hana analokosa kwangu. Ile isipokuwa tu yule tamaa. Wanaume wameumbiwa tamaa. Kwa mdogo wangu ufanye ukwende ukaugulie kwenu. Usije kwanza kuzofika hapo.
Lakini sasa wewe Mama Francis unamfukuza kama nani huko ndani?
Kama mama mwenye nyumba au kama mama mjengo. Yes, kama kaja tulia sasa.
Basi andika talaka.
Yes, kaja kama mimi mwenye nyumba yake. Sasa nishampa notice tokea jana.
Okay, okay, mpangaji.
Sikaja kama mwenye nyumba. Yes, mpangaji. Sasa ukaweza na dada umetoka wapi?
Tayari mmeshatambulishana.
Na taipu yako bado bado bado. Na kama yupo basi nchi za Ulaya. Ishue, ishue, ishu pombe. Chapata tabu sana. Mdogo wangu nakuonea huruma maana umri wako na vitu vitakavyokupata havifanani. Bora hata ungeendelea tu kuswampa. Kuwaso mwenyewe umemwambia mwandishi nilikuwa na aso. Yaani bora ungeaso hata ukopwe kuliko balalo ingilia maskini yule baba. Tena akikuona una matatizo umuoni. Si nilikuwa na mpamba huo.
Salama, hiki kichaka ulichojificha kinaungua bwana.
Ah, hatari. Kajificha kichaka cha nyani. Hatari.
Mbona sisi unalinga sana?
Ni machafuko.
Mama Vintishi, mbona unalinga sana?
Yaani kama Subuana hapo kapanda. Hey. Subuana kashafika kwa kiti wake. Chezea haya. Nipate shida na nyumba yangu na mume wangu. Ulifikiri simpendi. Na alizo nampenda lakini simpende, lakini mume wangu. Tumefunga ndoa. Ndoa hiyo kuyo. Kama kumpenda, kampende babako. Si unapenda, kampende mamako.
Salama hapa wanasemaga utatoka weye. Unasemaje, unatoka au tunabaki kidogo?
Hamna, bado nipo.
Jamani, anataka ondoke mautiuti. Utaondoka wewe. Wewe mtoto mdogo sana wewe. Wewe utaondoka bila kuaga. Mchana kweupe, jua linawaka na mwandishi nampigia simu. Yaani unaondoka mwenyewe unasaliti dada. Kwa heri mama mwenye nyumba, maana nishasema usiniite dada. Ondoke. Hapo mwenzio tayari.
Kwani kodi yake inaisha lini?
Huyu kodi yake mimi uwezo hata kurudisha na mimi. Ai, kodi yake sijui bado wiki.
Basi mrudishie hata leo. Salama kikurudishia leo unaondoka.
Bado wiki babu, siwezi kurudisha kodi ya wiki moja. Upo ilobaki hiyo atafanyaga usafi, yeye ametoa hata bila kufanya usafi atakayeingia atafanya.
Basi mlipe vile alivyokuwa nakuguza unapoumwa.
Mimi nimemtuma. Si shobo. Maana la shobo kushobokeana. Mimi tokea anakuja nilimshobokea.
Na ana dalili zote ni kama mjamzito tayari.
Zito apate wapi pengine limeingia tumboni. Kawaida mke mwenzangu akiingia kwenye maya bebi mimba. Na ukibeba mama unaomba na zachula. Mimi nataka vintisho ongezeke na ndugu wasiojulikana. Eh?
Dhambi salama jamani. Lakini mimi mpaka namuonea huruma.
Salama. Huruma. Hiyo chukua. Namuonea huruma sikata kakataka ulaji mwenzio.
Dada na ashua huyu.
Kataka ulaji na sharti shogangu ukiwa na mke mwenzio asipoe. Maana ningepoa ungenkokota. Sasa mke mwenzio mimi msitu wa vibwengo.
Au abaki tu asiondoke. Upate wa kupiga naye story.
Akitaka kulogeka, yani safi na salama. Ukilogeka mdogo wangu ishi miaka 100.
Kumbe unamuita mdogo wako.
Yaani mdogo wangu wa hiari sio mke mwenzangu. Akitaka kulogeka akikubali tu. Dada mimi nilogeke. Aishi vizuri hata miaka 100. Tena akilogeka mimi hata nyumba nakuachia na hati nakupa. Lakini kaulogeki.
Tatizo kagumu kulogeka kaka.
Wala wewe mpole kagumu. Wao toka mwanza kumoji umuone tu na kitambaa cheusi. Madai mizimu inamlinda. Mbona mizimu?
Kama tumeacha channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo mamnake. Mama Vintishi inaonekana na moto sana.